Zangu niko hapa kwa ajili ya kumwakilisha Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam. Alipenda sana mwenyewe awepo hapa, lakini kutokana na majukumu mengi akaamua awakilishe. Ndugu zangu, tutambue kwamba hapa tulipo sisi wanadamu hapa duniani tulikuja baada ya maisha ya huko tulikokuwa tunaishi peponi. Nyote mnajua mzee wetu Nabii Adam na mama yetu Bi Hawa walikuwa wanaishi peponi, raha mustarehe. Kwa lile ambalo lilotokea na ukatili uliofanywa na Ibilisi Shetani kuwashawishi wale jamaa na kuwabadilisha mawazo yao na hatimaye kuwadanganya kwamba ili wakae milele lazima wamuasi Mwenyezi Mungu, na yeye Shetani akiwaambia kwamba ile sio maasi, ni namna moja ya kujifanya wao wakae sana. Akawaelekeza mti ule ambao wale, na baada ya kula mti ule ukawa ndio mwiko wenyewe wa peponi umekwisha. Kwa hiyo wao wakalazimika waondoke pale. Sisi hatukuumbwa kwa ajili ya kupata shida, na ndio maana mara ya kwanza kiumbe wa kwanza Nabii Adamu aliyekaa mahala pazuri sana penye starehe zote, bado lengo la Mwenyezi Mungu la kutopata shida liko pale pale. Wakati anamuondoa Adamu katika pepo yake, alimwambia maneno yafuatayo: walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin, nenda zako kaishi katika ardhi, lakini bado ahadi yangu ya kuishi kwa amani na starehe na utulivu iko pale pale. Utapata utulivu ule ule, utapata heshima ile ile, na utapata hali ile ile ambayo nimeiumba kwa ajili yako wewe na kizazi chako. Hivyo basi, hapa tulipo ni mahala ambapo sisi tunalazimika tupate amani, na amani hii ni haki yetu tuliyopewa na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anapotuambia kwamba katika ardhi tutapata utulivu na amani, ni kwa maana kwamba yeye Mwenyezi Mungu mazingira kayaweka mazingira haya tangu mwanzo, lakini mazingira haya yana namna ya kuyatunza, na namna hiyo ya kuyatunza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaeleza pia akimwambia mtume wake Muhammad, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, sijakupeleka katika dunia isipokuwa wewe rehma kwa viumbe wote, si kwa Waislamu tu, kila kiumbe apate rehema, apate baraka, apate utulivu, apate amani yake. Kwa maana hiyo Mtume Muhammad akaja kwa juhudi zake zote kutangaza amani kwa wanadamu wote na amani kwa viumbe wote. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuko na masahaba zake, bwana mmoja akapita amembeba kuku kichwa chini miguu juu, miguu juu, kamshika kwenye miguu. Kuku anapiga kelele na yule bwana anaendelea tuna safari yake. Mtume alimuita yule mtu akamwambia, njoo kwanza. Mbona umemchukua hivi? Anakwenda kuchinja sasa. Kwa kuwa anakwenda chinjwa afanyiwe hivi. Huu ni ukatili, mchukue vizuri. Bwana akageuza, akaanza kumshika vizuri yule kuku kwa heshima zote. Lakini akamwambia pia, unapokwenda kumchinja, kabla ya kumchinja lazima wewe huyu umpe maji anywe. Angalia Mtume Muhammad, huyu ni mnyama, bado anamhurumia na anatufundisha nini? Anatufundisha lazima watu wahurumiane. Kitu chochote chenye roho katika dunia hii kinahitaji huruma, kinahitaji upendo, kinahitaji hata kama yule mnyama anafika mahala kuchinjwa, lakini asifanyiwe mambo ya kinyama ambayo yatatoka katika maadili. Ni binadamu yule ni kiumbe anayestahili kuheshimiwa, anayestahili kuhurumiwa, anayestahili pia kuonewa huruma. Kwa hivyo swala zima la amani, utulivu katika dunia hii ni swala muhimu sana, lakini inakwenda mbali zaidi ya amani pale mtu anapoamua kukaa na mwenzake. Mtume anasema jiranuka kaaluka faamiluhum bilhusna, jirani yako unayekaa naye bila kujali wa dini gani, wa kabila gani, wa rangi gani, ni ndugu yako wa kukaa naye pamoja, basi mtendee vizuri, mtendee matendo mazuri jirani yako. Hebu tujiulize, wewe unapoamua jirani yako kumwibia ni tendo zuri? Unapoamua wewe jirani yako kumharibia nyumba yake tendo zuri? Unapoamua wewe kumfisidia watoto wake jirani yako ni tendo zuri? Kwa hiyo yule aliye Muislamu akiwa hana matendo mazuri na jirani yake, Uislamu wake pia nao una matatizo. Uislamu ni wito unaotaka sote sisi tuamiliane matendo mazuri na jirani yako ni jirani yako wa aina yoyote. Mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na jirani yake Yahudi. Yahudi, Yahudi, Yahudi. Jirani huyu alikuwa jirani si mzuri sana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kila alipopata tatizo jirani huyu, Mtume alikuwa ndio mtu wa kwanza kwenda kumsaidia Kwenda kuuliza hali yake, ana tatizo gani, na hata alipokuwa anaugua alikuwa anakwenda kumwangalia. Nini anachotufundisha Mtume Muhammad? Anatufundisha kwamba ubinadamu kwanza, lazima binadamu awe na maadili ya ubinadamu. Huyu ni binadamu hata kama hana dini, na wewe ana imani yako, lakini ni binadamu ambaye yeye anasikia uchungu kwa mambo kadhaa, na yale wewe pia yanakuhusu. Akiugua anasikia uchungu, akiharibikiwa mambo yake anasikia uchungu, akitatizwa na jambo lolote anasikia uchungu. Na mtu wa kwanza kumuondolea matatizo binadamu huyu ni jirani yake aliye karibu na yeye. Ni nani anaishi bila jirani? Na nani anachagua jirani? Wewe utajishtukia tu umekwenda umekaa mahala una jirani yako, pengine inawezekana akawa ndugu yako, pengine si ndugu yako, lakini kubwa ni binadamu mwenzako. Sasa hatujali imani yake namna gani, lakini tunajali kwamba ni jirani. Kwa hivyo ustawi wako utategemeana sana na jirani yako huyu. Ni lazima wewe uguswe na jambo ambalo la matatizo linalohusu jirani yako, na ujisikie furaha kwa furaha ya jirani yako. Kwa hivyo Mtume binafsi anatuhimiza sana katika swala zima hili la kukaa kwa pamoja na kuangalia huruma zetu na starehe zetu, tuwe watu wenye kutoa kipaumbele kwa wale tunaoishi nao pamoja. Lakini mkeo ambaye kwa mara nyingine mahusiano, kuhusu mahusiano, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha sana kwamba mtu awe na mahusiano mazuri na mkewe. Lakini kabla huyo mume wenyewe hajapatikana katika familia, Mtume anatuelekeza hivi: idha atakum man tardawnahu dinahu fazawijuhu. Ndio maelekezo ya Mtume. Mnapojiwa na posa, mtu ambaye anataka kukuoeni na nyinyi mnaridhika na ile imani yake, mnaridhika na ule mwenendo wake, maadili yake, muozesheni. Kinyume cha hapo, akija mtu ambaye maadili yake haieleweki, mtupilieni mbalini, hafai kujiunga na jamii zenu, atawaharibia jamii. Ili mume aweze kumhurumia mkewe, lazima mume huyo awe na maadili. Kama maadili hana, mume huyo hawezi kumhurumia mkewe. Anaweza akamtosa katika jambo lolote, anaweza kumtia kwenye matatizo ya namna yote, ili mradi yeye apate utajiri, apate kile anachokitaka yeye. Lakini mume mwenye maadili yake hawezi kufika huko. Atatambua huyu ni mke wangu, nimemchukua kwa dhamana, nimechukua kwao, na mimi nina jukumu la kumlinda yeye mke huyu asimpate matatizo yote. Na ndivyo Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama, waoneeni huruma wale wote wanaoishi katika dunia hii, ili wale wanaoishi katika mbingu nao wakuhurumieni. Ina maana kwamba malaika watatuhurumia sisi kama sisi tunawahurumia wenzetu tunaoishi nao. Haiwi mtu akamwona jirani yake anafanya mambo ya ovyo, anafanya mambo yasiyoeleweka, naye akaona kwamba ni sawa. Huyo mtu atakuwa imani yake ina matatizo. Lakini mwenye imani ya kweli na mwenye kuipenda nchi yake na mwenye kupenda ubinadamu wake, ila na ubinadamu uliokamilika, hakutokubali kuiona kwamba kuna mtu anafanya anavyopenda yeye, hata kama watu wanasingizia kwamba uhuru wa binadamu, sijui uhuru wa nini, haki ya binadamu. Hii si haki. Ikiwa haki yenyewe hii ni kwamba mtu anafanya vibaya na yeye tumuache tu eti ndio haki ya binadamu, haki hiyo haipo, kwa sababu aliyewaumba wanadamu ndio alieleza mipango mizuri ya kuishi hapa kwa utaratibu mzuri ambao huo wewe utapata haki yako na mimi nitapata haki yangu, wewe utahurumiwa na mimi nitahurumiwa, na hatimaye kila mmoja atakuwa katika kuangalia anaamini dini gani anayoipenda yeye. Hata kama hataki dini, lakini bado ataendelea kuwa na yeye ana haki ya kuishi katika dunia hii, kwa sababu tumepewa dunia hii na Mungu muumba, na yeye ndio mwenye haki ya kusema kwamba fulani aondoke. Ndugu zangu, ulimwengu umepanuka sana. Ulimwengu umepanuka, na kwa sababu ya kupanuka, wale wenzetu ambao hawana maadili, waliopoteza imani, ambao wanaona imani kama ni kupoteza muda, ndio hao wanaotufika mahala kutufikisha hapa. Wamekosa ubinadamu, wamekosa utu kwa uwezo waliopewa na Mwenyezi Mungu, kwa mali walizonazo, resources walizonazo, utaalamu walionao, na kwamba sasa wao ni matajiri, wanahamisha ule ubaya wao na uchafu wao kutuletea sisi, nasi lazima tuupokee. Ndio haya mnayoona kwamba tumeshirikizwa watu waingie kwenye ushoga, watu waingie katika ndoa jinsia moja, mwanamke akamoe mwanamke mwenzake, mwanamume akamoe mwanamume mwenzake. Haya, we uliza kama ndoa itakwenda katika sura kama hii, Hii dunia itaendelea au itamalizika? Kwa sababu aliyebebeshwa mimba ni mwanamke, tena kwa kutumia njia ile ya kawaida iliyopangwa. Sasa kama njia ya kawaida inaambiwa hii sio njia, bali njia ile iliyozuka sasa ndio njia hiyo, mimba inakaaje? Kama watu hawazaani, dunia itakwendaje? Kila wanaokuwa wakishakufa hakuna chipukizi inayokuja. Kwa dunia itafika mahala kwamba haina watu. Sasa sisi tunaumwa na nini? Tunachotuuma sisi tuko katika mtumbwi mmoja, tuko katika meli moja, tuko katika chombo kimoja. Dunia ni kama bahari, na sisi tulio humu ndio ambao tuko katika chombo, tunaelea katika bahari hii. Endapo wenzetu watafanya mchezo wa kutoboa chombo chetu, na sisi chombo hiki tukakataa, na sisi tukashindwa kuwakemea wale, matokeo yake wale wa chombo kitazama, wao wataondoka. Ndio maana kwamba tutazama watakufa na sisi tutakufa. Hili ndio linatufanya na sisi tusimame tukae mahala kama hapa, tuambie kwamba hili hatulikubali, kwa sababu kadiri wanavyofanya mambo yasiyostahili, Mwenyezi Mungu anapokasirika, anachofanya yeye ni kuanza kutubana kwa mujibu wa mambo mbalimbali. Kwa mfano, mvua itakuwa haipo. Mvua haipo, si tunasema kwamba maji yatatoka kwenye bahari. Bahari zikikauka, je? Mungu anasema kul araaitum in asbaha ma'ukum ghauran faman ya'tikum bima'in ma'in. Kwa akili yenu, kama bahari Mungu kaikausha yote, ni nani atakuleteni maji yatotoka kwenye chemchemu na ukauka maji hakuna? Haya, tufikirie sote hapa, tuna haki ya kufikiri. Kama dunia haina maji tunaishi vipi? Mungu anasema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Uhai wa kila kiumbe katika dunia hii inatokana na maji. Mungu mwenyewe anakausha maji hayako. Haya, tunakwenda pata wapi maji? Na nini kitakuwepo katika dunia hii kama maji hakuna? Matokeo yake kama unavyoona ng'ombe na wanyama wanaokufa kwa ajili ya ukame, na sisi tutakufa vile vile. Kwa hivyo lazima tukae tunalinda vyanzo vya maji, ni namna moja ya sisi kujilinda uhai wetu. Kwa hivyo hao wanaotuchezea chezea maisha hawa kwa kutulazimisha tulete itikadi ya wao na uchafu wao uje kwetu sisi, tukinyamaza kimya, maana yake tutaondoka, tutaangamia. Lazima tunyanyue sauti juu, tukatae kwa dhati zote. Lakini matajiri wana uwezo sana na wanaweza wakakutishia wewe kwa miradi yako kadhaa wa kadhaa. Tuwe tayari kuingia dhiki na tabu kwa sababu ya maisha marefu. Tuwe tayari kukubali dhiki na tabu kwa sababu wale watu wana uwezo, watatutishia. Miradi yetu mingi wataikwamisha, mambo yetu mengi watayakataza, watakosa kutusaidia, lakini potelea mbali wasitusaidie, lakini utu wetu ukiwepo na Mungu wetu akawa yuko radhi na sisi, Mungu atatulea njia nyingine ya kuishi badala ya msaada kutoka kwao. Ndugu zangu, nimalize maneno yangu haya machache kwa kuelezeni tu kwamba mahusiano mazuri ni kitu muhimu baina yetu, kwa sababu sisi ni wanadamu na sifa ya mwanadamu ni kumhurumia mwenzake. Mwanadamu yoyote ana sifa ya huruma, na mtu akikosa huruma, maana yake ile sifa ya kibinadamu itakuwa imeondoka. Hata yule mtoto wa Adam aliyetaka aliyomuua mwenzake alikosa huruma, lakini baadaye akawa anajijutia, kwa maana akamuua ndugu yake kwa sababu ndogo tu ya kukosa mke, lakini akampotezea maisha yake. Hatimaye naye akajijutia kwamba nimefanya vibaya sana. Kwa hivyo huruma ni jambo linaloendesha katika kila jambo, na huruma hii Mungu kaijalia kila nafsi ina huruma. Mimi na huruma, wewe una huruma, lakini huruma tunayozungumza ni huruma iliyopitiliza mipaka. Unapomhurumia mwanao bado wewe huna huruma. Kama huruma yenyewe unamhurumia mwanao, mtoto wa mwenzako, hata kama anateswa wewe unanyamaza kimya. Unaona hiyo ni huruma? Hiyo ni huruma ya kawaida, maana hata kuku hiyo anayo. Kuku yu ameangua watu vifaranga vyake vidogo wadogo wale. Nenda kashike kifaranga chake. Pamoja na ukubwa wako, lakini atakupiga japo makofi japo makucha. Lakini anajua hakuwezi. Lakini anaonyesha kwamba hayuko tayari mwanawe kuharibiwa. Lakini shika mtoto wa kuku mwingine, kuku hajali. Kwa hivyo sisi tuko tofauti sana na wanyama.
Mnyama atakuwa mkali kwa mwanawe tu, hakubali mwanawe kupata madhara, lakini mtoto mwenzake anambia huyu ana mwenyewe bwana, mwache ahangaike. Lakini sisi hatuwezi. Sisi huruma yetu imevuka mipaka, na ndio maana Mungu akamwambia Adamu, wewe ni khalifa, utakwenda kuishi katika dunia, ni mtawala ambaye utakuwa na mambo yote yale ambayo ya kuwahudumia na viumbe wengine katika utaratibu usiokuwa ule wa kawaida. Ndio hili linalopata sasa hivi jukumu, lazima tukisikia mtoto wa mwenzetu lazima roho ituume na lazima tumfuate. Ndio maana mheshimiwa hapa katibu mkuu akasema kwamba yeye kwa nafasi yake akaona kwamba hili jambo haliwezekani, akaenda kumfuata yule mtu, kasaidia sana, jambo la kheri sana, maana kaokoa maisha ya yule mtoto. Vinginevyo yule mtoto angalipoteza maisha yake. Pia angaliharibikiwa kisaikolojia, kwa sababu anapigwa bila sababu. Mwisho angalikuwa yeye akaamua, basi ngoja na mimi niingie mitaani niepuke kupigwa. Mitaani hayuko salama. Kwa hivyo wanandoa wana wajibu wa kuhurumiana kama wanandoa, na wana wajibu wa kushirikiana. Mashirikiano haya yatajengwa kwa heshima, kwa kuheshimiana, kwa kusikilizana, kwa kuelewana na hata kwa kushauriana. Wako watu katika ndoa hawana heshima kwa wake zao. Wako watu kwenye ndoa hawana heshima na waume zao, na wote wanasema itakuwa nini kama namna gani, basi wewe sikuniacha tu na mimi nikafate yangu. Huo sio binadamu. Binadamu tumeumbwa lazima tuwe watu wawili, na watu wawili hawa wawe washirikiano, na katika kushirikiana lazima kila mmoja amheshimu mwenzake kama binadamu aliyekamilika, wala hakuna mtu ambaye anaitwa toi. Hao wote ni wanadamu wamekamilika. Mume anahitaji heshima, mke anahitaji heshima, mume anahitaji upendo, mke anahitaji upendo, mume anahitaji kusikilizwa na mke naye anahitaji kusikilizwa, ili ubinadamu wake na yeye uonekane upo. Mwanamke pale yeye si kama yeye toi, ni mshirika mwenzako ambaye yuko na wewe, na hii ushirika umepangwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetuumba. Kwa hivyo kutomtendea haki mke, kumnyanyasa mke, ni kuonyesha kwamba wewe uko nje ya maadili kwa kiasi gani, ni kuonyesha kwamba wewe hujui wajibu wako katika dini yako kwa kiasi gani. Nimalize na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema hivi: akina mama pamoja na watu wetu tunaokuwa nao wanayo mapungufu yao mengi, lakini kwa mapungufu hayo hayawafanyi wao wawe wapoteze utu wao. Na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yoyote ambaye ana dini yeye hawashindi akina mama, kwa maana kwamba ni mpole, ana utaratibu, ana huruma, ana upendo. Na kwa upendo, hata kama mtu kama mkorofi namna gani, utamvuta uje karibu yako, atakusikiliza, atakupenda, atakuelewa. Lakini wale ambao wanaotaka kuwakandamiza kina mama mpaka washinde, hao Mtume kawaita laimu, ni watu wabaya katika jamii ambao wao wanalazimisha lazima mwanamke ashinde, lazima mwanamke ashinde. Hawa ni watu wabaya. Nadhani miongoni mwetu hawapo katika hapa tulipo, hakuna watu kama hawa. Au wapo? Mimi nahisi hakuna. Wako watu wanaoheshimu wake zao, wako watu wanaojua kwamba ndoa ni mchanganyiko baina ya watu wawili, wanajua wako watu wanajua kwamba kuna umuhimu wa kushirikiana na kuheshimiana baina yetu. Bila kushirikiana, bila kuheshimiana, jambo lolote haliendi, na hasa ndoa itakuwa haifiki mbali. Kwa hiyo ndugu zangu, nikuhimizeni kwamba tunahitaji sana tushirikiane, tushirikiane serikali. Haya mambo yanaweza yakaondoka, si kwa nguvu zetu, lakini kwa utashi wetu na kuonyesha ushirikiano wetu, Mungu atatusaidia.
Amina.